Naitwa wakili Mesha Kiona Ngamando, ni miongoni mwa mawakili ambao tuko katika upande wa utetezi kwa kesi inayowakabili wateja wetu ambao waliletwa jana mahakamani wa kina Clinton na wenzake, ile kesi ya ubakaji. Kuna jopo letu la mawakili wa utetezi linaongozwa na wakili senior Godfrey John Wasonga Sabato pamoja na Bonaventura Njelu, nikiwemo mimi Mesha Kiona Ngamando pamoja na Sadiki Omar Sadiki ambao ndo leo tuliingia kwenye koram. Shauri leo lilikuwa nakuja kwa ajili ya kusomwa kwa hoja za awali, lakini lilikuwa limepangwa pia kwa ajili ya kuendelea, ambapo hoja za awali zilisomwa na upande wa jamhuri walikuwa wana mashahidi watano kwa leo. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu tulianza muda mbaya ambao ilikuwa ni saa 8 mchana, na kama mnavyoona kesi yenyewe ikiwa na watuhumiwa wanne, tangia tumeanza kusoma hoja za awali, kwa hiyo tulichukua muda mrefu kidogo. Ndipo tukaanza, tulipomaliza katika hoja za awali kusomwa, tukaanza katika hatua ya usikilizwaji, ambapo tulibahatika kuendelea na shahidi mmoja kumsikiliza, ambao shahidi huyo hatujafikia mwafaka wa kummaliza, yani kuanza kufikia hatua ya sisi mawakili wa utetezi kumuuliza maswali. Kwa hiyo kulingana na muda na wenzetu upande wa magereza kuona kwamba muda umeshaenda, ndipo tulipokuja na hoja ya kuahirisha shauri hili mpaka kesho ili kuendelea na shahidi wa kwanza wa kesi hii. Kwa ujumla kesi inasikilizwa vizuri na hakuna upande wote ambao unasema kwamba ndani ya kesi kuna shida, na proceedings na imani kwamba mheshimiwa hakimu anazichukua kwa usahihi. Kwa hiyo sisi wananchi na nyie ndugu waandishi wa habari, na imani tuwe na utulivu, tusikilize kesi na imani kwamba haki itatendeka, sio tu kutendeka bali itaonekana pia imetendeka. Kwa hiyo kwa leo sitakuwa na mengi sana, ni hayo tu kwa upande wa leo, ambapo tulipoingia kwenye shauri hiyo ndicho kilichoendelea. Kesi ilianza majira ya saa 9 kasoro, saa 9 kasoro mchana, ambapo mheshimiwa hakimu, maana iko kwa hakimu in charge mfawidhi wa mahakama ya mkoa resident magistrate, ana majukumu mengi. Kwa hiyo tulianza muda wa mchana, na kama mnavyoiona hii kesi hii ilipaswa kwamba watu wengine wao wameondoka kwa sababu ilikuwa inasikilizwa in camera, ndipo tulianza huo muda. Kwa hiyo tumeshindwa katika muda huu tulishindwa kumaliza huyo shahidi mmoja kuanzia saa 9:30 mpaka muda huu tunapotoka. Kesi kama hizi mara nyingi sana ni huaga kesi ambazo zinapaswa kusikilizwa in camera. Kwa hiyo kesi kama hii ambayo ni ya udhalilishaji, na kwanza hata sisi wenyewe mawakili hatupaswi kutoa kueleza kitu chochote ambacho tumekisikia kule mahakamani, kwa sababu kesi hii ni kesi ambayo inatakiwa kusikilizwa in camera. In camera it means kwamba hampaswi kuingia watu wengine zaidi ya wale ambao wanahusika kutoa ushahidi na wale mawakili wa utetezi na upande wa jamhuri, ndio maana yake. Kwa hiyo na imani kwamba hata mahakama ilivyotoa oda hiyo ilikuwa iko sahihi. Kesho kesi hii inatarajiwa kuanza saa 4 asubuhi. Ni criminal case number 23476 ya mwaka 2024. Kwa idadi nitataja, ila kwa majina kwa sababu na wenyewe wanapaswa, mnaweza mkawahoji, mimi sitawataja. Walikuwepo mawakili watatu ambao waliingia kwenye quorum kwenye kesi ya kwa leo.
Sabora TV.